Bana, hii hapa ni video mpya kabisa na moja kwa moja kuanzia jana. Video hii imekuwa ni moja kati ya video ambazo zinaongelewa sana kupitia Instagram. Video hii inamuonesha Paula, na of course kama unakumbuka vizuri, juzi kulikuwa kuna event pale nyumbani kwa Paula pamoja na Marioo, mtoto wao alikuwa anatimiza siku 40. Hivyo ilikuwa ni siku ilikuwa ni sherehe ya 40 ya Amara. Sasa video hii kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa na watu wengi wanasema Paula itabidi utusamehe sana kwa sababu kuna muda Watanzania ni kama walikuwa hawampendi tena Paula baada tu ya kusikia kwamba Paula anatoka na Rayvanny, na kwa kipindi kile sisi Watanzania tulikuwa tayari tumeshazoea mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyma na vitu kama hivyo. Sasa inakuwaje Rayvanny anamwacha Fahyma ambaye amedumu naye muda mrefu sana na tayari amezaa naye, na moja kwa moja anaenda kwa Paula? Hivyo Watanzania wakaanza kumchukia Paula na kusema kwamba yule ni mwizi wa wanaume wa watu na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo yameongelewa, lakini kwa sasa hivi Paula ni kama ametulia sana na tabia yake pia imekuwa ni mtu ambaye anajielewa, anajiheshimu na vitu kama hivyo, na ndo hivyo sasa hivi ameshakuwa mama yake mzazi na Amara. Hivyo kuna vitu ambavyo Paula alikuwa anavifanya zamani na sasa hivi ameacha kabisa, ni mtu ambaye amebadilika na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wameanza tena, wamejirudi tena kwa Paula, na kwa sasa hivi hauwezi ukakuta hata comment moja mbaya kuhusiana na Paula. Sasa video hii imeshangaza watu wengi sana, kila mmoja pale chini kwenye comments baada ya video hii kupostiwa, kila mmoja anasema kweli jamani, Paula ni mzuri. Utamwongelea mabaya mengi sana, lakini kwenye swala la uzuri Paula ni mzuri sana, na kwa hapa Tanzania pengine hakuna wa kufananisha naye kwa upande mzima wa mastaa na vitu kama hivyo. Unajua zamani huyu dada Paula alikuwa analinganishwa sana na Fahyma kwamba nani mzuri, Fahyma au Paula na vitu kama hivyo, lakini kwa muonekano huu hapa wa Paula, na sasa hivi ni mfiele, amejifungua hivi karibuni, lakini bado muonekano wake ni mzuri zaidi na anavutia kweli kweli. Basi hapo chini utaniandikia na utaniambia lolote kuhusiana na mtazamo wako na muonekano huu wa Paula. Unampa asilimia ngapi? Unahisi kweli Paula anastahili sifa hizi zote ambazo amepokea hapa chini ya comments? Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.